Mungu ni kutoka kitabu cha Ufunuo mlango wa 11, mlango wa 12 mstari wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 11. Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Amen. Narudia tena, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Amen. Wapendwa, leo ni siku ya kwanza ya semina yetu hii. Nirudie tena kumshukuru sana mchungaji kiongozi kwa kunipa kibali cha kusimama kufundisha, lakini nafurahi pia kuwepo na mwenyekiti wa Uamsho Jimbo na Ayubu Mwakitange, ni mwinjilisti, ni mtumishi ambaye pia tumekuwa tukitumika naye. Mungu amemtumia sana kwenye semina na mikutano kwa namna ya kipekee. Ndugu zangu, tumekuja timu hivi ili tuweze kuwahudumia vizuri kwa mafundisho na kwa maombi. Angalau tukiondoka hapa mchungaji asijute kutualika. Hallelujah. Kichwa cha somo kama ambavyo Roho wa Mungu alitupa mafunuo kwa ajili ya watu wa Shiri kupitia pia uongozi wa usharika ni nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Hallelujah. Nguvu iliyopo katika damu ya Yesu ndio kichwa cha somo. Kama mtu unapenda kuandika, unaweza kuandika. Nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Wapendwa watu wa Mungu, damu ni kimiminika ambacho kinatembea katika mwili wa kiumbe chochote, kama sehemu ya kuwezesha ule mwili kuwa na uhai. Kwa hiyo ndani ya mwili wa mwanadamu, wanasema asilimia kubwa ya mwili wa mwanadamu ni maji. Lakini katika hayo maji kuna damu. Na hiyo damu ndio inawezesha mwili wa mwanadamu kuwa hai. Sasa damu ni jambo lililoko katika ubinadamu, lakini ni kitu cha kiroho. Na maandiko tuliyosoma kutoka katika kitabu cha Yohana ni mafunuo ya nabii Yohana. Yohana alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini Yohana ni nabii mkubwa sana ambaye hazungumziwi katika cheo chake cha unabii. Wengi wanamzungumzia katika nafasi yake ya utume. Lakini ukweli ni kwamba Yohana mimi naweza nikamuita nabii mkubwa kuliko manabii wengine wote kwa sababu moja. Yohana alifunuliwa mambo ambayo hakuna mtu mwingine yoyote ambaye alipata neema ya kufunuliwa. Musa alifunuliwa na Mungu jinsi dhambi ilivyoingia katika bustani ya Edeni. Musa anasema nyoka akaja akamdanganya Eva, Eva akala tunda. Lakini Musa hatuelezi vizuri kwa habari ya nyoka kwamba ndio shetani. Musa anasema naye nyoka alikuwa mnyama mwerevu kuliko wanyama wengine, akamdanganya Hawa, Hawa akala tunda. Sasa Musa hatuambii vizuri kama nyoka ndio shetani, alitoka wapi na alikujaje mpaka pale kwenye bustani. Wakati Mungu anaumba, mbona hatuonyeshi kwamba kuna sehemu alimuumba na shetani? Musa hasemi. Lakini Biblia inasema kwa kupitia kinywa cha Yohana, Yohana anasema mahali Mungu alikotoka. Musa haelezi vizuri Mungu alitoka wapi. Musa anaeleza mambo aliyoyafanya Mungu, lakini Musa hamuelezei Mungu ametoka wapi. Lakini Biblia inasema kwenye Yohana 1 kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo, yani huyo neno, yani huyo Mungu, alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo hapa Yohana anamwelezea Mungu katika Utatu Mtakatifu kwamba Mungu alianzaje? Mungu alianza katika neno, akaumba kila kitu. Alafu anasema huyo neno ndani yake ndimo mlimo kwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Yohana anapambanua vizuri kwamba Mungu alianzaje. Alianza, ndio maana Biblia inasema akasema iwe ikawa, akasema. Kwa hiyo kitu kikubwa kilichokuwa kinatenda kazi Wakati ule ambapo wa uumbaji ilikuwa ni neno. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anafanya kazi kwa njia ya neno, ambayo huyo neno ni Kristo. Haleluya. Haleluya. Asa kwenye kitabu cha Mwanzo, Torati za Musa, Musa hapambanui vizuri namna hii. Asa neno ni nini? Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 63 anasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Yohana 6 mstari wa 63, Biblia inasema hivi: roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niwaambiayo ni roho tena ni yeah. Kwa hiyo Yohana anaendelea kuelezea, anasema roho ndiyo itiayo uzima. Ile roho imeanza kwa herufi kubwa. Kwa lugha nyingine anasema Mungu ndiye anayetia uzima. Lakini Mungu hatii uzima hivi hivi bila neno. Na neno sio kitu cha kawaida, neno ni roho. Haleluya. Sasa ile neno roho kwenye kitabu cha Yohana, Kigiriki limeandikwa numa. Numa tafsiri yake ni wind, upepo. Sasa Biblia inasema Mungu alipofinyanga finyanga tope akaliweka hapo, alipulizia, aliachilia upepo. Kwa lugha nyingine aliachilia roho kwa kupumulia. Lakini huenda hakupumulia kama tunavyoambiwa, huenda alitamka neno, roho ikaingia ndani ya mwili. Haleluya. Kwa hiyo neno ni Kristo, neno ni roho, neno ni Mungu. Haya tunayajuaje? Kuna nabii alipelekwa kwenye ulimwengu wa roho akaonyeshwa mwanzo jinsi ilivyotokea Mungu kuwapo na jinsi ilivyotokea Mungu kutenda kazi. Akaonyeshwa ya kwamba alitokea katika nguvu ya neno, na hiyo nguvu ya neno ilikuwa ni roho. Haleluya. Sasa huyu Yohana, Mungu akamfunulia sasa jinsi ambavyo shetani alitokea. Mungu akamfunulia kwenye hiyo kitabu cha Ufunuo. Musa haelezi shetani alitoka wapi. Anasema tu nyoka alikuwa mwerevu. Kwanza haelezi kwamba huyo nyoka ndio shetani. Lakini Yohana huyu, mtume Yohana ambaye mimi namuita Nabii Yohana, alifunuliwa na Mungu namna ya uwepo wa shetani ilivyotokea. Yohana anasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni. Yohana, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka. Mikaeli na malaika zake walikuwa wanapigana huko mbinguni na yule joka. Joka yupi? Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kumbe joka huyo alikuwa na malaika. Mstari wa 8. Nao hawakumshinda. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yaani huyo joka na malaika zake hawakushinda. Na nafasi yao, maana walikuwa wana nafasi, wana cheo, wana mamlaka kule mbinguni. Nafasi yao haikuonekana tena kwa sababu wameshindwa. Mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, kwa Kiingereza wanasema the dragon. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu. Kwa hiyo kwa zamani, kutoka pale kwenye mwanzo ndio anaitwa joka, lakini kwa asili alikuwa ni malaika. Kwa hiyo Yohana anampresent Lucifer katika image ya leo, katika sura ya leo. Anaitumia sura ya leo kumwelezea enzi hizo. Kwa hiyo anaitumia sura yake ya nyoka leo kumwelezea enzi hizo akiwa malaika. Kwa hiyo anasema akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sasa Biblia inasema baada ya kutupwa, kwa mafunuo ya Yohana, mbingu zikashangilia kwamba sasa Mungu na ufalme wake na Kristo wake ni shwari. Haleluya. Hii inamaanisha kwamba huyo Kristo Alikuwepo huko mbinguni tangu enzi hizo za uumbaji. Ndio maana Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na sio na nimfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Mstari wa 11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa kule Biblia inasema kwa kuwa wametupwa duniani, ole wa nchi na watu walioko kwenye nchi. Lakini anawapa mkakati ama njia ya kumshinda huyo ambaye ameleta shida huko, akatupwa huko. Akasema ninyi mtamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wenu. Ushuhuda maana yake kushuhudia. Yaani utashuhudia ushindi huku ukiamini katika damu ya mwana kondoo. Haleluya. Maana yake utasema siumwi kwa damu ya Yesu. Yesu alimwaga damu yake, mimi sina upungufu wa damu. Yesu alimwaga damu yake, mimi sitalogeka. Yesu alimwaga damu yake, mimi ni mshindi. Yesu alimwaga damu yake, sifilisiki. Kwa hiyo hayo maneno ni maneno ya ushuhuda. Unashuhudia kitu ambacho hakipo. Unashuhudia uzima wakati unaumwa. Unashuhudia utajiri wakati una hela. Unashuhudia kutokulogeka wakati tayari wamekuloga. Kwa hiyo anasema kadiri utakavyoekeza kusema hayo maneno huku ukiwa unaelekeza imani yako katika damu ya mwana kondoo, ndio njia ya wewe kupata ushindi dhidi ya huyo aliyetupwa duniani. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa misingi hiyo, ndugu zangu na rafiki zangu katika Kristo, tunapozungumzia kwa habari ya damu ya mwana kondoo, ni damu ambayo ilionekana mbinguni kabla haijaja duniani. Haleluya. Sina hakika kama mmenielewa. Ngoja nirudie. Hakuna kitu cha bahati mbaya duniani. Hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya. Hakuna. Mungu amepanga. Biblia inasemaje? Mithali 16 mstari wa 4. Mungu amefanya kila jambo kwa kusudi lake, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Biblia inasema Mungu alimuinua mtumishi wake Farao ili kuwafundisha watu na vizazi vijavyo, kuwajulisha matendo yake makuu na uweza wake mkuu. Kwa hiyo Farao aliandaliwa kwenye ulimwengu wa roho na Mungu kwa ajili ya kuandaa mafundisho ya kutusaidia leo. Haleluya. Imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo Farao ni mtumishi wa Mungu. Okay. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna jambo la bahati mbaya duniani, mbingu zilishaona shida itakayotokea duniani na zikamwandaa mwana-kondoo kwa ajili ya kuja kutatua hiyo shida. Kwa hiyo damu ya Yesu ilikuwepo ikisubiri majira na nyakati za kusaidia ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Mungu alimwambia hivi, nyoka, umelaaniwa wewe, kwa mavumbi utatambaa na uzao wa huyu mwanamke utakuponda kisigino. Utakuponda kwa kisigino. Uzao wa huyu mwanamke ni nani? Ni Yesu atakuja kuzaliwa na mwanamke ili akuponde wewe nyoka. Haleluya. Atakuponda na nini? Atakuponda na agano la damu. Bwana apewe sifa. Sasa basi, tunapozungumza kwa habari ya nguvu iliyoko katika damu ya Yesu, tuanze kwa kutafakari ya kwamba si damu ya Yesu peke yake ina nguvu, kila damu ina nguvu. Haleluya. Kila damu ina nguvu. Damu ya paka ina nguvu, damu ya mbwa ina nguvu, damu ya ng'ombe ina nguvu, damu ya mbuzi ina nguvu, damu ya kiumbe chochote ina nguvu kulingana na matumizi ya hiyo damu. Haleluya. Damu ya kiumbe chochote ina nguvu ya kuleta laana au kuleta baraka ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya nchi, ndani ya ukoo, mahali popote damu inaweza kuleta laana au kuleta baraka. Damu ina nguvu, iwe ya babu ina nguvu, damu ya albino ina nguvu, damu ya mtoto mchanga aliyetolewa kwa sababu watu hawataki kero ina nguvu, damu ya mtu aliyeuawa bila hatia ina nguvu, damu yoyote ina nguvu. Haleluya.
Na njia hiyo ina nguvu ya kureact, kuleta mema au kuleta mabaya. Na damu yoyote ikiinuka kuleta mabaya au uharibifu, njia ya kuidhibiti hiyo damu ni damu. Sina hakika kama unanielewa. Haleluya. Shida zimetokea kwenye jamii, wanakumbuka fulani aliuawa, nafikiri ile damu ndio inamletea shida. Huyu mzee ameshaanza kuchanganyikiwa. Nini kinatakiwa? Damu. Hivi mnanielewa? Acha nirudie tena kidogo. Sikiza ngombe kitu. Mkiuana ndani ya familia yenu, mkiua mtu ndani ya familia, mtashangilia tu ile siku amekufa, kwa sababu ameondoa mkosi, au labda alikuwa anazuia mambo yenu, au vyovyote ni chuki au ni nini. Mtashangilia ile siku ya kufa. Wengine hawachukui wiki, wengine hawachukui siku mbili, mtaanza kuona matokeo. Yule mtu hayupo, lakini damu yake itaanza kuimba na nyie. Na njia ya kutuliza ile damu, zamani hizo wengine walikuwa wanatuliza ile damu kwa kuua mtu mwingine. Maisha yalivyoendelea kwenda kwenda, wakawa wanatuliza hizo damu kwa kuua mbuzi, ili damu ile nayo ile itulie. Na mara nyingine inatulia, inaamka tena. Tutafakari kwa habari ya damu. Damu nimesema ni liquid, ni kimiminika kwenye mwili wa mwanadamu. Sifa za damu biologically, kibiolojia na kiroho, nitatembea hapo. Niliwaambia wale mliokuja ibada ya kwanza. Sifa ya kwanza, damu imebeba nguvu ya mauti na nguvu ya uzima. Kibiolojia, damu inachembea, ina cells, red blood cell na white blood cell. Red blood cell, cell nyekundu za damu, cells nyekundu za damu zinafanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kusafirisha oxygen kutoka kwenye mapafu na kuisambaza hiyo oxygen kwenye mwili mzima wa mwanadamu, ikisaidiwa na moyo. Haleluya. Kwa ndani ya damu yako kuna seli nyekundu. Hizo seli nyekundu zinakuja chapu kwenye mapafu, zinachukua oxygen, zinaipeleka hiyo oxygen kwenye mwili mzima. Na kwenye mwili wako pakitokea mahali hakuna oxygen, hapo mahali patakufa ganzi. Utasikia pamekufa ganzi, panaweza paka paralyze, lakini mtu akikukata itatoka damu. Kwa hiyo inaonekana shida sio kwamba hapo mahali hakuna damu, pana damu, lakini inawezekana hiyo damu haina oxygen. Oxygen ni nini? Oxygen ni hewa, ni pumzi. Rejea kwenye Yohana 6:63. Mwili haufai kitu, roho ndiye atiye uzima. Maneno haya niwaambiao ni roho na uzima. Kwa hiyo baada ya Mungu kuumba akapulizia mtu. Kwa hiyo alimpulizia hewa, alimpulizia roho kwa njia ya hewa. Kwa hiyo roho iliyoko ndani ya damu ambayo ni roho ya uzima ni oksijeni unaovuta. Sasa hiyo huo uzima unatolewa kutoka nje, unaingizwa kwenye mwili, unachukuliwa kwenye mapafu, unapelekwa kila mahali ili kila kiungo kipate uzima. Haleluya. Kwa hiyo COVID-19 inaitwaje tena ile? Ha? Corona. Corona ilikuwa inagandisha damu, damu inakosa wepesi wa kutosha wa kuzungusha uhai kwenye mwili. Kwa hiyo uhai hauingii kwenye mwili kwa sababu damu imeganda. Kwa hiyo wakasema kuleni mapilipili na tangawizi na nini. Ukila pilipili, ukila tangawizi nyingi, mwili unakuwa hot. Wababa wanaweza kunielewa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu uhai unapelekwa kila kona ya mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu damu inapata wepesi wa kusafirisha. Tuachane na hayo, ni ya kibiolojia. Kwa hiyo namba moja, damu Inabeba uhai. Hallelujah. Ambao ni pumzi unaovuta. Namba 2, damu inabeba mauti. Damu inakusanya carbon dioxide kutoka huko kwenye mwili ambayo imeshakuwa carbon dioxide ni uchafu, kwa sababu wanadamu tunapumua carbon dioxide, tunaingiza oxygen. Kwa carbon dioxide haitakiwi kwenye mwili wa mwanadamu. Hiyo damu inaleta, inasafirisha, inarudisha kwenye mapafu, mapafu yanatema nje. Mnanielewa? Hewa ambayo haitakiwi ndani ya mwili wa mwanadamu ambayo ni carbon dioxide inatolewa kwa njia ya damu, inasafirishwa, inaletwa kwenye mapafu, inatemwa nje. Ukijifungia ndani, ukafunga kila mahali pakakosekana hewa, kukawa ni uchafu unatoka tu, afu hakuna kitu kisafi kinaingia, unakufa. Damu ikishikilia mauti, isipoitoa mauti nje, unakufa. Kwa habari ya biolojia, Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 4 mpaka wa 6. Mwanzo 9 4 mpaka 6, Biblia inasema hivi: bali nyama pamoja na uhai. Nyama pamoja na uhai. Anasema yani, kwa lugha nyingine anasema maana yake nyama pamoja na uhai, yani au kwa lugha nyingine maana yake damu yake msile. Yaani nyama pamoja na uhai, yani anasema kwamba ningeamua nisiseme damu, ningesema uhai. Kama hujanielewa, fungua Mambo ya Walawi mlango wa 11 mstari wa 7. Roho Mtakatifu nionyeshe Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi iko wapi? Aliyepata atanisomea ni 7:11 nafikiri. Mambo ya Walawi 7:11 au yeah.
Nasoma.
Au ni 11:7. Oh. Roho Mtakatifu nisaidie. Walawi 11. Imenitoka ile neno. Nitalitafuta. Uhai wa mwili, nasema uhai wa mwili uko katika damu. Uhai wa mwili. Siku ya kuteleza ya kufa nyani, miti inateleza, lakini huu mti. Uhai wa mwili, Mambo ya Walawi 17:11. Asante. Mambo ya Walawi 17:11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, kwa lugha nyingine uhai wa mwili wa mwanadamu, kwa lugha nyingine oksijeni ya mwili wa mwanadamu haiko kwenye mapafu, iko wapi? Kwenye damu. Anasema nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu inafanya upatanisho kwa sababu ya nafsi zenu. Maana yake nafsi zenu zinataka kufa. Je, kuziponya hizo nafsi zenu zisife, ninawapa uhai, lakini huo uhai uko katika damu. Kwa hiyo leteni damu madhabahuni ili nihifadhi uhai wenu. Turudi kwenye hoja ya msingi. Damu inabeba uhai. Mwanzo anasema uhai, nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Nitataka uhai wa mwanadamu. Mungu anasisitiza msicheze na damu za watu. Nitataka kwenye mikono yenu, nitadai. Msicheze na damu za watu. Maana the only kitu pekee cha thamani nilichoweka ndani ya mwanadamu ni uhai. Vitu vingine vyote nilitengeneza kwa mikono, lakini ilipokuja kwa habari ya uhai niliweka mwenyewe kwa pumzi yangu. Nimeweka roho, nimeweka karakta ya kiungu, nimeweka mfano wangu ndani ya mwanadamu kwa kupitia uhai nilioweka huko. Kwa hiyo angalieni na damu za wanadamu, msicheze na damu za watu. Nilipoona kwamba ninapoteza kitu cha thamani kwa mwanadamu, nilimtuma Yesu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu asimwamini asipotee, bali awe. Kwa hiyo Yesu Ni uzima unalindwa. Uzima ni nini? Uhai. Uhai ni nini? Ni roho wa Mungu aliyeko ndani ya mwanadamu kwa njia ya pumzi ya Mungu. Haleluya. Sasa nikwambie kitu. Ukiua umenunua vita ambayo huiwezi. Sina kama mmenielewa. Ngoja nirudie. Narudia. Ukiua umenunua vita ambayo utaka ushinde. Kwa sababu unayepigana naye anajua kona zako zote. Kwa sababu unayepigana naye ndio kashika remote, yani anaweza kubadilisha channel yoyote. Afu ana hasira na uhai. Anasema nitataka uhai huo kwenye mikono yenu. Hapo ndipo tunapoona thamani ya damu. Damu ina nguvu. Mstari wa 6. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Sasa sio mwanadamu, ni Mungu. Usisahau Mithali 16:4, usisahau. Bwana amefanya kila jambo kwa kusudi lake, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Yaani huku duniani kuna watu makatili Mungu amewaweka. Kwa hiyo ukimwaga damu ya mtu, atainua katili moja litakushughulikia. Kwa hiyo anasema hapa, atakayemwaga damu yake, damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Sasa ni Mungu kupitia mtumishi wake korofi. Maana Mungu ana wachungaji, ana majambazi, akitaka kuyatumia saa nyingine kukufundisha kwamba usipotoa fungu la 10 utaibiwa, anatumia watu ambao wamewapa kitengo cha ujambazi. Hiyo ni ngumu kidogo kuelewa. Sasa wewe utoi fungu la 10, ukiambiwa mchango unaanza kupiga rere huko mtaani, Mungu atakufundishaje adabu? Mchungaji hawezi kuja kukulaani. Mungu anainua jambazi moja tu anaambia hebu nenda kwa yule mama chukua hapo milioni 3. Hivi mnanielewa kama naelewa nipungie mkono? Sasa Mungu hawezi kushuka duniani kuua watu wake. Mungu ana huruma. Lakini kuna mtu mmoja mwenye roho mbaya, atabonyeza tu ti atakuja. Hujanielewa? Ayubu akasema hivi. Shetani akamwambia, wewe unaringa na huyo Ayubu, si umembariki, umemfanyaje? Kwani Mungu alienda kumgusa Ayubu? Alimwambia gusa, sikiza kwambie kitu. Usiku ukilala umeamka, kuna shughuli kubwa imepiganwa hapo usiku, huoni tu. Kuna vita kubwa mbingu zimepigana kwa ajili yako, ndio maana umeamka. Ni vile hauoni. Sasa ukiona usiku umenyongwa, ni Mungu ameamua tu kwamba huyu naye amekuwa na kiburi, acha niache anyongwe kidogo. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kukugusa asipopata kibali kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo unapomwaga damu ya mtu ni umefungua mlango wa Mungu kunyamaza kimya wakati wanaowinda damu yako wanapokukabili. Ukiona umetoka nyumbani umerudi, usifikiri kwamba ni hao waliokufa na ajali tu ndio walitegwa hapo. Hata wewe ulitegwa lakini ukapita. Hata ukiua hiyo mitego Mungu haiondoi, anakuacha na unajichanganya hapo. Damu. Roho Mtakatifu msaidie nimalize.
Hope Livingstone, Tumaini la